Habari za saizi mtazamaji wa 3D Online TV, na leo tupo na mwendelezo wa vipindi vyetu, na leo tunazungumzia juu ya kilimo cha nyanya. Na kilimo cha nyanya hiki tunachozungumzia ni kipindi hiki ambacho mvua nyingi zinanyesha. Kipindi ambapo mvua nyingi zinanyesha, mkulima wa nyanya unachotakiwa kufanya, kwanza andaa miche yako vizuri. Hakikisha miche yako unaandaa kwenye tray, sio chini, kwa sababu kipindi hiki cha mvua ukiandaa miche chini itaharibika sana na matone ya mvua. Kwa hiyo ukiandaa kwenye tray miche yako itaenda vizuri. Baada ya wiki 3 au 4 unaweza ukaitoa miche yako na kuiingiza shambani. Wakati unaingiza shambani, hakikisha shamba lako umeliandaa vizuri. Unatakiwa uchimbe mashimo makubwa ambapo utaweka mbolea yako ya kutosha. Mbolea ya samadi kwa mche mmoja unaweza kuweka kilo 1 hadi kilo 1.5 kulingana na upatikanaji wa mbolea na ukubwa wa shamba pia. Baada ya kuweka mbolea utachanganya kidogo. Baada ya hapo utaweka mche wako. Ukishaweka mche wako, siku ya 3 kutokea siku ya kuweka mche wako, weka mbolea ya Otesha ambayo utaichanganya na maji kidogo, tunaita starter solution. Unamwagia katika kila shina kidogo sana. Kwenye robo kilo unaweka ndoo kubwa 2 za maji. Kwenye robo kilo ya mbolea utachanganya ndoo kubwa 2 za maji na utamwagia katika miche yako kulingana na ukubwa wa shamba lako. Na wastani ni kikombe kimoja tu cha chai kinatosha kurutubisha mche wako. Baada ya hapo utakaa, ikitimia wiki moja, utaweka mbolea ya Otesha kwa njia ya kuweka kwenye mashimo, shimo hadi shimo kwa gramu 5 kwa kila mche mmoja. Baada ya kuweka mbolea ya Otesha kwa gramu 5, baada ya wiki 2, kwa maana wiki 3 shambani, utatakiwa uweke mbolea ya Wina. Ukishaweka mbolea ya Wina utaiacha kwa muda wa wiki moja. Wiki moja kwa maana itakuwa miche yako ina mwezi mmoja. Inapokuwa miche yako ina mwezi mmoja ikiwa shambani, miche yako inakuwa tayari imeshaanza kuweka maua, lakini yameanza kuchanua moja moja. Hivyo basi hapo utatakiwa uweke mbolea yako ya kurutubisha maua na matunda. Kwa sisi tumetumia mbolea ya Nitrabor. Kwa hiyo unaweza kuweka mbolea yako ya Nitrabor kwa gramu 5 tena kwa kila mche. Baada ya kuweka mbolea yako ya Nitrabor, kinachofuata hapo ni kuendelea kupiga dawa, kupluni, lakini pia kuchomeka miti kwa ajili ya kuisimamisha miche yako ya nyanya isiweze kudondoka, kwa sababu mche hapo sasa utakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kuweka matunda. Mpenzi mtazamaji wa 3D Online TV, tumeweka mbolea tatu. Tumeweka mbolea ya Otesha, kazi yake ni kurutubisha mmea kwa maana ya kuongeza mizizi kwenye mmea. Tukaweka mbolea ya Wina, hii mbolea kazi yake ni kurutubisha mmea wenyewe, kufanya uwe wa kijani, lakini pia kufanya uwe na afya njema. Lakini pia tumeweka mbolea ya Nitrabor. Mbolea hii ya Nitrabor ni kwa ajili ya kurutubisha maua na matunda. Mpenzi mtazamaji, tunakusihi usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ili ujifunze vitu mbalimbali vinavyohusu kilimo. Kilimo ni biashara, kilimo ni ajira. Asante.